Mimi ninachokiona, naona ZELENSKY ana mazoea mabaya sana. Katika moja ya viongozi ambao wana mazoea mabaya sana basi ni Zeleboy. Zeleboy ana mazoea mabaya sana. Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara, ameamua kutumika na Magharibi, kwa sababu kipindi Urusi inapambana na Marekani, ZELENSKY alikuwa hata baba yake hajazaliwa. Labda bibi yake au babu yake ndo alikuwepo. Yaani yeye ZELENSKY ni kizazi cha tatu, sababu huyu ni wajuzi tu hapa, kijana mdogo sana. Sijajua kama ZELENSKY na Ramadhani Kadyrov nani ambaye ni mkubwa kati ya watu wawili. Sasa ana mazoea, kwa sababu ukiangalia Urusi, na nadhani Urusi sasa hivi imebadilika tofauti na ile Urusi ya zamani. Ila Urusi ya Vladimir Putin imebadilika sana, imekuwa ni ya moto sana. Imekuwa pia inapigana kwa umakini mkubwa, japo mimi umakini huo ndo siutaki huo umakini. Tunataka show. Tunataka maamuzi magumu, tunataka kibano. Watu waelewe ya kwamba Vladimir Putin sio mtu wa kawaida, ni mtu mwingine tofauti kabisa. Sasa ukiangalia mpango huo wa chakula, huo mpango wa chakula, sababu kumbuka Ukraine ni moja ya mataifa ambayo yanazalisha ngano kwa wingi sana. Na sio tu ngano, Ukraine pia wanazalisha chakula kwa nafaka kwa ujumla, mahindi haya kwa wingi sana. Na ni mzalishaji mkubwa pia wa mafuta duniani kwa wingi sana. Mafuta pia, gesi pia anayo kwa muktadha huo, lakini sasa chakula. Sasa mataifa mengi ambayo Ulaya baada ya vita kuanza kuona uhaba mkubwa sana wa chakula. Ndio maana ikabidi yule mnafiki kule Uturuki yule Tayyip Erdogan, sijui atafanya nini, lakini Erdogan kujisafisha ama kumfurahisha Vladimir Putin, sijui atafanya nini, lakini naona kama vile hii itakuwa imeshindikana, kwa sababu mnafiki ni mnafiki tu. Ndio maana wanakuambia Waswahili kwamba bora mchawi kuliko mnafiki. Sasa huyu Tayyip Erdogan ambaye alikoswakoswa kupinduliwa, mapinduzi hayo ambayo yalipangwa kumpindua yeye Erdogan, aliyafadhili Urusi. No, Marekani ndo alikuwa mfadhili mkubwa. Na aliyemsaidia Erdogan angalau akabaki madarakani Urusi huyo huyo. Amekuwa naye kwa kipindi kirefu. Erdogan kwa kushirikiana na shirika la chakula duniani na Umoja wa Kimataifa na pamoja na Urusi ndo walikuja wakasaini mkataba. Lakini Urusi alikuwa hataki kabisa kusaini mkataba wote ule na manyang'ao, walikuwa hataki kabisa. Na ndio maana pengine kuiacha acha Odessa kidogo, kuiacha asitembezee kichapo ni kwa sababu tu ya ule mkataba. Aliheshimu ule mkataba uliosainiwa Umoja wa Kimataifa. Antonio Guterres aliingilia kati na yeye, Tayyip Erdogan alikuwepo pale na yeye, Vladimir Putin alikuwepo na yeye, kwamba watu wasije wakafa njaa. Hasa na huko bana Afrika huko ambao watu mna ardhi kuitumia muwezi. Hiyo ilikuwa ni changamoto kidogo. Sasa wakasaini mkataba Ukraine ili aweze kusafirisha chakula chake vizuri kwa amani kabisa, kije Afrika, kiende katika mataifa masikini, sio Ulaya. Lengo la Urusi kusaini mkataba wa chakula kwamba ile bandari ya Odessa iwe free, shughuli zingine ziendelee pale Odessa kwa ajili ya kupeleka bidhaa zao Ulaya, ni huruma tu ya Vladimir Putin. Ni huruma tu ambayo Putin alikuwa ameitoa pale kuwahurumia watu, kuihurumia Ukraine na raia wake, kuwahurumia pia wazungu Ulaya ambao chakula kwa kimeisha. Basi bwana, chukua hiki, wewe ni adui yangu, lakini hapana, tusiende mbali zaidi, sisi ni binadamu, tuishi katika utu. Ndio tuna tofauti zetu, lakini hebu chakula kiende. Chakula ni mavi tu, chakula kiende, watu wakale wakashibe. Lakini lengo kubwa la chakula hicho, chakula kutoka nchi Ukraine kilikuwa kimeruhusiwa kupita katika bandari ya Odessa kwenda katika mataifa maskini. Ila cha ajabu, asilimia karibia 85 ya chakula hicho kutoka Ukraine ambacho kilitakiwa kije Afrika ama kiende Mashariki ya Kati na mataifa mengine, kwa bahati mbaya sana kikawa kinaenda barani Ulaya. Na Vladimir Putin akaliona akalalamika, akasema jamani, hiki chakula vipi? Mbona tulikubaliana hiki chakula kiende Afrika, kwenye mataifa yenye uhaba mkubwa, mataifa yenye uhitaji mkubwa pembezoni mwa Afrika, Ethiopia huko, Somalia huko, Misri huko, Sudani, Kaskazini mwa Afrika ndiko chakula kile kilipaswa kwenda, Mashariki ya Kati. Cha ajabu wazungu wakaona hapana, chakula chote kutoka nchini Ukraine baada ya kuja Afrika, Mashariki ya Kati ama kusini mwa Asia kikaenda barani Ulaya. Shida ikawa imeanzia hapo. Lakini wakati huo huo pia kwamba ZELENSKY akawa anatumia mwanya huo kupitisha maajenti wake. Yaani bandari ikawa na shughuli zingine nyingi nyingi, kupeleleza Urusi uko wapi, kupeleleza meli vita Urusi uko wapi, kupeleleza friti uko wapi, kupeleleza tunaipigaje Crimea. Bandari hiyo ikatumika kupitisha magaidi, lakini pia ikatumika kushambulia Crimea, sio mara moja, sio mara mbili. Wanasema huruma. Huruma, huruma. Vitabu vyenu hivyo vimesema kuwa mpole kiasi, kuwa mpole kiasi wakati mwingine, na usikubali kuwa mtumwa mtumwa tu. Wewe ndio yuko ndio tumekubali bosi. Hapana. Hapana. Sasa baadaye mwezi wa tatu wa nne Vladimir Putin akatishia baada ya bandari ya Odessa kutumika kushambulia fleet ya Urusi, akatishia kwamba nitakuja kuvunja huo mkataba, nitajiondoa kwenye mkataba wa nafaka duniani, nitajiondoa kabisa. Na jamaa akitishia, maana yake ni kwamba anapanga kujiondoa. Mbali na heshima yote ambayo Vladimir Putin amekuwa akimheshimu bwana mdogo Zeleboy, amekuwa akimheshimu, lakini Zeleboy amekuwa hana heshima, hana adabu kabisa. Ni mtoto aliyekuwa hana nidhamu, hana heshima. Ndio hivyo maugaidi mwingi. Kumbe ZELENSKY hataki msaada wote. Kumbe ZELENSKY hataki huruma ya Vladimir Putin. Kumbe ZELENSKY hataki mazoea ya Vladimir Putin. Kumbe ZELENSKY yeye haoni favor anayofanyiwa, haoni. Yaani piga piga tu, piga, vuruga, vuruga. Anafikiri yeye kuruhusiwa kufanya biashara, anafikiri ni neema ile. Yaani anafikiri ni haki yake yeye kufanya biashara kupitia bandari ya Odessa, ni haki yake yeye. Wakati anayemiliki yale maji ya Bahari Nyeusi ni Urusi. Anafikiri ni haki yake yeye kabisa msingi. Sasa huyu mnafiki Mturuki, ndio maana mimi kumwamini Mwarabu watu wao wajabu Uturuki sio Waarabu, watu wenye chembe chembe aina hiyo, watu wenye DNA za aina hiyo, kumwamini wale ni madalali wale. Nimekuwa nikisema muda mrefu, wale ni madalali. Sasa baada ya hapo ndo akapiga Crimea. Kupiga Crimea, daraja lingine likalipuliwa. Kupiga Crimea hiyo, drones za kutosha, wakapiga na ghala la silaha. Kila siku wanajaribu, wamekuwa wakijaribu sio siku moja. Mastorm Shadow hayo yakaingia, HIMARS yakaingia, mifumo ya ulinzi kutoka Ufaransa ikaenda, na mambo mengine kadha wa kadha ikaenda. Sasa kimbembe nguru mbembe, kimbembe nguru mbembe, sungura kaota pembe, mambo akawa tofauti. Wakasema kumbe mfadhili mbuzi Mfadhili mbuzi utaambulia hata supu kidogo, hata mchuzi, lakini binadamu ana makuzi. Urusi huyo akajifunza, mfadhili mbuzi utaambulia hata kidogo mchuzi wa supu, lakini binadamu ana makuzi, ana makuzi na mauzi. Binadamu ana mauzi. Ndio Urusi amegeuka sasa. Na mimi nilisema kwamba Urusi asipige tu hayo mashamba sijui asili, maana asipige tu hayo mashamba, na hapana, achukue Crimea, achukue Odessa. Kama anataka achukue Odessa. Ndio tukaona Vladimir Putin akajiondoa kwenye mkataba wa kiwaki, mkataba wa kipuzi. Vladimir Putin alikuwa amesaini mkataba na vibwengo vichaa ambao hawana akili. Alifikia na wasaidia, kumbe ni wapuzi wakubwa, hawana shukrani yoyote ile, wanashirikiana kina Erdogan, wamekuwa wapuzi wakubwa. Sasa kisasi ndo kama hicho mmekiona. Odessa inakula kichapo. Odessa inawaka moto sasa, na bado, yani bado mapema. Tunataka maamuzi magumu. Vladimir Putin, chukua maamuzi magumu kama kina Joseph Stalin.
Chukua maamuzi magumu. Hakuna cha operation tena. Wenzako wako vitani, wewe unasema operation. Inaingia akilini? Wenzako wako vitani, lakini Urusi ameng'ang'ania operation, operation. Hakuna cha operation tena. Chukua maamuzi magumu. Wanyooshe hao makima tuwaone. Wanyooshe vizuri. Tuone hapo Ulaya watakula nini. Si wana ndege? Si kuna viwanja vya ndege? Kuna viwanja vya ndege hapo hapo Odesa. Watumie ndege kusafisha. Lazima bahari. Wajue waache dharau. Kwa kama Vladimir Putin aache kuwa mpendwa. Aache kuwa mpendwa. Aache kuwa mpendwa, akaze buti. Awanyooshe watu. Huruma sasa imeisha, hamna cha huruma. Kwani wewe unamwonea huruma? Sasa hivi nipige nikupige. Aanzishe operation maalum ya kuchukua na Odesa kabisa. Asiache hivi, asipige akaacha. Akipiga akaacha, kisasi kipo juu ya Vladimir Putin milele. Asipige akaacha, achukue na Odesa yote mazima. Ndugu zangu, sasa kipimo ambacho kinaendelea hapo ni hicho. Uwezi, ingekuwa ni Marekani tungesikia mengine. Marekani usingegusa mipaka yake kabisa. Tunapiga mipaka ya Marekani. Unapiga simu umepiga huko Alaska huko. Mara umechovya chovya kidogo Washington. Mara umekuja Marekani. Marekani huyu ambaye aliguswa kidogo tu, aliguswa kidogo tu miaka ya 80, bunge la Marekani likakaa chini likaandaa bajeti kwa ajili ya kupambana na ugaidi duniani. Ugaidi ambao walikuwa wameutengeneza wao wenyewe, wamefadhili wao wenyewe, wakaanza wakawafuata Iraki huko, wakawafuata Syria huko, Lebanon huko, Afghanistan huko, Irani huko, Libya huko, wakawafuata huko huko. Kitu kidogo tu Marekani akaanza operation mpya. Unamgusia wapi Marekani? Unamgusia wapi Marekani? Sasa Urusi anachezea watu. Anacheza, anaangalia. Anaangalia. Achukue maamuzi magumu ili dunia ifahamu. Jamaa wangu mmoja ananiambia Mpoki, hapana. Hata Urusi atumia nuclear, vita vitaisha. Ndio, tunajua vitaisha, lakini apige hata mmoja tuone. Mtoe yule mwamba pale, yani furumusha ZELENSKY. Furumusha ZELENSKY pale, muondoe, tuone. Tuone itakuwaje. Tuone itakuwaje. Sasa unampetipeti na mpetipeti kwamba tunaogopa hatuwezi kuishi peke yetu. Wao wanajua wanaweza kaishi peke yao sasa. Wanapambana vibaya mno. Piga nikupige, piga nikupige. Yaani sasa hivi ni piga nikupige. Urusi anajilinda, ZELENSKY anajilinda, wanaviziana, piga nikupige. Sasa haifai. Tuamue moja, tunaelekea Odesa, twende Odesa. Basi. Mimi niwashukuru bwana, nisije nikawakwaza watu. Mimi niwashukuru sana, nisije nikawakwaza watu. Na wasalimu tu Wagara wananzengo, Wagara wanaukuu wa Mwafrika, wababe wa kivita na historia ya dunia. Asanteni sana.